Pesa, familia yangu inakula. Nashukuru Mungu na uhai nao, yeah, iko ndio cha msingi. Vitu vingine zinaitwa mbwembwe. Umeelewa, ambazo kila mtu pia ana kitu chake moyoni cha kuweza kufanya. Umeelewa, ambayo siwezi kusema ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kila mtu ana opinion yake na kufanya kitu ambacho ana feel. Yeah man.
Kuna namna ambavyo ulipata wazo lolote kuhusiana na makoso ambayo walikuwa wanatoa kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania, kipindi ambacho labda wewe haujawa nominated na kipindi ambacho labda wewe uko mbali kidogo na tuzo hizo? Kuna namna ambavyo uliguswa na zile kelele ambazo zilikuwa zinapigwa na mashabiki?
Yeah, unajua kitu chochote ambacho chenye watu lazima, oh, fuck. Kitu chochote chenye watu lazima kiwe kina mawazo ya watu tofauti. Umeelewa? Sababu watu walioandaa tuzo sio machizi, ni watu ambao wanajielewa, wanajua tumeandaa hizi tuzo na tunampa huyu, tunampa huyu. Lakini ukiangalia wasanii wako wengi wanaofanya vizuri, je, utampa nani, utamwacha nani? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilichogundua katika muziki wetu, kwa muziki wetu sisi umefika mbali sana. Wasanii wakali wapo wengi mpaka watu hawaelewi wampe tuzo nani, wamwache nani. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa pia nachoweza kushukuru, sasa hivi naona wasanii wakubwa pia, Mwana FA ameingia kwenye kakao waziri, si ndio, kuhusu mambo ya music, ni jambo zuri. Kwa hiyo tuna safari bado ya kuweza kudumisha tuzo zetu na muziki wetu. Makosa yapo, inawezekana yapo, lakini mi pia nilichopima sana kabla kuweka makosa, nimepima sana upande wa kuwa wakali wapo wengi. Umeelewa? Kwa hiyo watu hawaelewi mkali wampe nani, sababu tuzo zikitoka za msanii bora wa kiume itatoka tuzo kwa mtu mmoja I think, si ndio? Lakini ukiangalia wasanii bora wa kiume unaweza ukaona wapo wengi, umeelewa? Kwa hiyo ni jambo zuri, hizo competition ni jambo zuri, labda zitokee kampuni zingine na watu wengine wawe wanaandaa tuzo zingine pia, tuzo ziweze kuwa nyingi, umeelewa? Naamini muziki wetu utafika mbali, lakini ni stage nzuri na siwezi kulaumu, atakayelaumu sawa, ni mtazamo wake. Mimi mwenyewe pia naweza nikaona kuna makosa, lakini mimi naona ni stage kubwa sana ambayo imeendelea, sababu hata hivyo tuzo tulikopo hatuna long time, umeelewa? Kwa hiyo zimerudi, basi tuziache ziendelee na tuone tu muziki wetu uweze kufika mbali, wasanii tupendane, akichukua huyu shukuru, umeelewa? Sababu hawawezi wakapata wasanii bora wa kiume wawili au watatu au nyimbo bora ya mwaka ikatoka, lakini nyimbo hit zipo nyingi, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoona ni kikubwa tu ni watu kukubaliana na hali na situation, naone kuwa ni movement ambayo ipo, ambayo ni stage kubwa ambayo ipo, na msanii uendelee tu kufanya kazi na ufanye vitu vingine vizuri, sababu haiwezekani mtu akapewa tuzo ukaona astahili wakati yeye moyoni mwake anaona mimi nastahili. Umeelewa? Kwa hiyo inakopo tutatengeneza chuki na maugomvi, watu tutagombana, maana tutaanza kulogana tena. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa tu watu wakubaliane na hali ili muziki wetu uweze kufika mbali. Yeah.
Ukaribu wako na Alikiba kwa sasa hivi uko vipi, Nuh Mziwanda?
Ukaribu wangu na Alikiba bado upo. Bado upo, lakini mimi sasa hivi unajua nishakuwa. Umeelewa, nishakuwa, sijawa tena dogo. Unajua kipindi kile yale alikuwa ananilea kama mtoto, lakini sasa hivi yale mimi akinipigia simu tukiongea tunaongea kama na ehe, yani sio kama tena mdogo, umeelewa? Yani anajua nu kabisa na family, umeelewa, ana majukumu yake, ana vitu vyake, umeelewa? Yeah, kwa hiyo
Kuna watu ambao waliona like ukaribu wako na Ali, labda kuna watu ambao walifunga labda mapazia na nini, huyu ni Noah na ukaribu na Ali, ngoja tu lock you.
Ali asikilizagi mtu. Mimi hata collab na Ali ya kushauriwa na mtu. Nilienda naye studio mimi na yeye, sikuwa hata na manager yake. Umeelewa? Kwa hiyo Ali akiamua kufanya kitu anaamua yeye. Ali hakontroliwi na mtu. Sijui lakini Ali hakuna mtu anaweza kumcontrol.
Kiupande wako labda watu waliona like Alikiba shabiki na watu ambao pia hawamsupport. Huoni labda like upande ule wa pili waliona like, mbona kama mshikaji ana ukaribu sana na Ali, wakaona like Nuh Mziwanda tumweke pembeni.
Hapana, watu wanasema Ali amsupport Abdu Kiba ndugu yake. Watu wanaongea kwa Ali amsupport Abdu Kiba ndugu yake. Sasa Ali kwa nini asimsupport Abdu na ni ndugu yake? Umeelewa? Kwa hayo ni maneno tu ya watu ambao yapo. Mimi si judge sana hiyo. Mimi naona everything is cool. Kila mtu ana play part yake vizuri. Ali namheshimu, ananiheshimu. Nikimpigia tunaongea, nikimtumia nyimbo zangu anasikiliza, ananiambia toa hiki, weka hiki. Hivyo. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya au anataka Ali awe ananibeba mgongoni. Nimejifunza kitu. Mwanzoni nilikuwa nataka kama kuniendesha hivyo, lakini kutokana na ukubwa na akili yangu nimegundua kuwa kumbe music sasa hivi ina change kutokana na industry. Umeelewa the way inavyoenda. Kwa hiyo unaweza mtu ukaachia ngoma kali lakini ikaonekana sio the best kutokana na vitu fulani labda uvifanyi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu inabidi uwe navyo busy. Kwa hiyo mashabiki zetu sasa hivi hawajaangalia sana kwenye uzuri wa muziki au ukali wa muziki, kusema hii nyimbo ni kali. So, sorry, itoe hiyo inaleta manzi. Iweke hata huko pembeni. Kwa hiyo watu hawaoni Hawaoni ukali wa nyimbo, watu wanaangalia sana vitu wanavyoviona mtandaoni mara nyingi sana ndio wanaona okay, this is the best artist, lakini best artist wako wengi, watu wanachia mahiti, watu wanachia magoma, umeelewa, na mashabiki wana bang nayo. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya ki-Instagram au labda ya ki-TikTok au labda ya kinini ambayo huwezi pia kuzuia kutokana na generation na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mziki. Lakini
Wasanii mnawekeza kwenye audio, video, pesa zinawekwa huko, unaachia ngoma, unategemea pengine ngoma ifike mbali, alafu ina stuck. Waga nakuumiza sana.
mimi niumizi, sababu naamini mziki wangu unafika kwa wale walengwa ambao Mwenyezi Mungu kanipangia uwafikie. Na siwezi mimi kuforce mziki wangu upendwe, sababu mziki ukiwa mkali mtu anaweza akauimba hata chooni. Hata wewe mwenyewe inawezekana hapa unanioji, lakini kuna nyimbo yangu ukikaa ghetto unakaa unaisikiliza, unaona yeye bwana sema iligoma goma. Kwa hiyo hiyo kitu ambacho mimi kinanipaga sana moyo na kinanifanya nijione the best. So always I'm the best, sababu mziki naujua na ndio maana nikawa Nuh Mziwanda.
Mwaka sasa na tunaendelezaje sasa harakati za muziki?
Harakati za muziki zinaendelea, lakini sometimes you have to do another things, umeelewa, kwa ajili ya kumaintain, umeelewa, sababu kama ulivyosema muziki unaonekana kama kuna watu ndio wanaonekana the best, umeelewa, kwa ajili ya vitu fulani ambavyo sio mbaya. So ili ku keep on na uweze kupata moyo wa kufanya vitu vyako vizuri na kwa